بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، باب قول الله تعالى: فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. فلما آتاهما صالحا، basi anapowapa mtoto aliyetimia, ingawa katika tarjama ya Kiswahili waandika mtoto mwema, lakini hapa salihan haikukusudiwa mtoto mwema, ni waladan sawiyan, mtoto ambaye amekamilika kiviungo, bimaana ametoka salama, ndio salihan, bila ya kupatwa matatizo, kwa mfano ya ulema fulani. Kwa hiyo ametoka akiwa mzima. Falamma atahuma saliha ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, anapowapa mtoto akiwa ametimia, wanamfanyia washirika Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kile alichowapa. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ametukuka na huko kushirikisha kwao. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, صاحب المحلى، هو عالم الأندلس، ni mwanachuoni wa Andalus, Spain, ambayo leo ni nchi ya kikafiri, lakini pale walitoka wanaovyuoni wakubwa wengi sana katika karne 8 ambazo Waislamu walitawala nchi ile. Leo imebakia ni kana kwamba Waislamu hawajawahi kutawala katika sehemu kama ile, bali kulikuwa na daula ya Kiislamu iliyokuwa ijulikana kama Daulatu Al-Andalus katika sehemu ya Spain. Ibn Hazm ni mmojawapo katika wanaovyuoni wengi. Al-Imam Al-Qurtubi pia toka Spain, Al-Imam At-Tabari na wengineo wengi wengi sana ambao walikuwepo katika nchi ile. Hali ilivyobadilika ya watu na maasi yalipokithiri, Allah subhanahu wa ta'ala akawasalitishia maadui zao manasara, Wakawaondoa Waislamu na kuwaua wengi sana, kiasi cha kuwa ni kana kwamba hakukuwepo na Uislamu pale mahali. Alimu al-Andalus Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Qurtubi, Qurtubi ambao mji leo wanaonasibishwa wanaoviona unajulikana kama Cordoba mpaka leo huko mji. Siku Qurtubi atoka katika sehemu hiyo. Al-Dhahiri. Haya majina yote yalikuwepo wakati ule, Zaragoza, Cordoba na sehemu nyinginezo ambazo zilizoko katika nchi ya Spain. Alifariki Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah katika mwaka wa 456 Hijria, mwaka wa 456 Hijria. Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi madhhabi yake ilikuwa ni al-Dhahiri, bimaana mara nyingi au madhehebu yao imejengewa katika kuchukua dhahir ya nas, namna inavyodhihiri ile nas. Kuna mambo ambayo ameyafuata na ara amezifuata ambazo kwa kweli haziko sawa na wanaovioni walimkosoa, lakini kuna mengi mengi ambayo aliyazungumza ni ya kweli na yako sawa, mengi sana. Na ni mtu ambaye atambulika khilafu yake na madhhabi yao yatambulika, ingawa kuna baadhi ya ulama wa fiqh ambao hawawatambui fuqaha wa dhahiria, lakini kwa kweli wana hujja zenye nguvu, kwa sababu zaidi wao hutegemea adilla. Ibn Hazm alikuwa na ulimi mkali sana anapozungumza. Hili utaliona katika vitabu vyake. Alikuwa shadid jiddan, mpaka ulama wakasema Saiful Hajjaj wa lisan Ibn Hazm shaqiqan, upanga wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi na ulimi wa Ibn Hazm ilikuwa ni ndugu wa baba na mama, namna alivyokuwa mkali rahmatullahi alayhi. Katika radd, katika masail fiqhiyya akizungumza zungumza kwa lugha yaonyesha ule ukali aliyokuwa nao, na ndio maana wanaovyuoni hawanasihi mwanafunzi mwenye kuanza kusoma vitabu vya Ibn Hazm, atakuwa jeuri. Mwanafunzi akiwa yuanza kutafuta ilmu akisoma vitabu vya Ibn Hazm atakuwa mjeuri sana. Alikuwa jeuri sana akizungumza masala, akiwarudi fuqaha wengine katika madhahib mbalimbali, alikuwa akiwachapa vibaya sana kwa maneno makali sana, na hivi utayaona ukisoma vitabu vyake rahmatullahi alayhi. Lakini akizungumza zungumza kwa hujja. So huyu Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala asema ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin lighayri Allah, ittafaqu la'alla muradahu hikayatu al-ijma' huenda ikawa makusudio yake ni kutaja ijma' ya wanaovyuoni katika suala hili, ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin lighairi Allah, kuharamisha kila jina ambalo limewekewa abd lakini kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano Abdur Rasul, Abdun Nabi, Abdu fulan, akaekwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ittifaq asema wanaovyuoni hili jambo wameliharamisha, li'annahu shirkun fi rububiyyah wal ilahiyya, sababu hili jambo ni shirk katika ar-rububiyyah na pia katika al-ilahiyya.
Kwa sababu Mola mlezi wa ulimwengu wote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haijuzu kumnasibisha mtu kuwa ni mja wa mtu fulani, sababu aliyewaumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni shirkun fil ilahiyya, ni shirki katika ibada, kwa sababu huwezi kuwa wewe ni mja wa fulani yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الخلق كلهم ملك لله وعبيد له, kwa sababu viumbe wote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wote hawa ni waja wake na watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja mfano ka Abdi Amr wa Abdi al-Kaaba wama ashbaha dhalika, kama mtu kujiita Abdi Amr, Abdi al-Kaaba na mfano wake, majina yanayofanana nayo. Hasha عبد المطلب، أي فلم يتفقوا على تحريم التسمية به. Kasoro ili jina la Abd al-Muttalib, hapa ndio hawakuwafikiana katika kuharamisha mtu kujiita jina hili, lianna aslahu min ubudiyati ar-riqi, kwa sababu asli yake ni utumwa. Ubudiyya ilitumika pale ni ya utumwa, si kama wanavyotumia haya mengine. Au li'annahu min bab al-ikhbar bil ism alladhi 'urifa bihi al-musamma la min bab insha' at-tasmiya, au ni katika mlango wa kujiita jina ambalo lajulikana la mtu fulani anayeitwa kwa jina hilo, si katika hali ya kujiita hilo jina upya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Hunain alilisema hili jina na kusema ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Wanaovyuoni wakasema yajuzu kujiita Abdul Muttalib, lakini kauli sahihi ni kuwa haijuzu pia Abdul Muttalib. Kwa nini? Mtume sallama ameeleza ndiyo jina la ammi yake, hakuna mabadiliko, hawezi kubadilisha lile jina. Kwa hivyo lazima atalitaja kama lilivyo, atoa habari kama vile ilivyo, lakini kuanza upya kujiita Abdul Muttalib itakuwa ni makosa, ni makosa kujiita hivyo. Falamma atahuma salihan, منذ مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد بيان أن تعبيد الأولاد وغيرهم لغير الله في التسمية شرك في الطاعة وكفر للنعمة. Kubainisha kuwa ta'bid al-aulad ni kuwaita watoto abd fulani ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina ni shirki katika taa na kufru, kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. فلما آتاهما أي أعطى آدم وحواء ما طلباه من الولد الصالح, alipompa Adam na Hawa kile walichotaka katika mtoto ambaye amekamilika, salihan ay waladan sawiyan, ja'ala lahu shuraka ay ja'ala lillahi sharikan fi at-ta'a, kamjaalia Allah subhanahu wa ta'ala washirika katika taa. Fima atahuma ay ma razaqahuma min alwaladi bi an sammayahu Abd al-Harith. Nitaeleza kuwa hii hadithi ni maudhu', haikuthubutu. Katika kile alichowaruzuku katika mtoto wakamuita Abd al-Harith, na Harith ni Iblis, tukamuita mtoto kwa jina la mtumwa wa Ibilisi. Wala yanbaghi an yakuna abdan illa lillah, na haitakikani wala haipasi awe ni abd, mtumwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allah ay tanazzaha, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ay amma yaf'aluhu ahlu Makkah min ash-shirki billah, kutokamana na kile wanachokifanya watu wa Makka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa intiqalun min dhikri ash-shakhsi ila dhikri al-jinsi, Yani haya maneno yaligeuka kutoka katika kutaja mtu ikageuka kutaja jinsi ya hao watu ambao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ameisema ili kuepusha Adam na Hawa kutokamana nini na jambo la shirk, ambao aslan hii hadithi ikuthubutu kama tutakavyoeleza. طيب، عن ابن عباس في الآية قال، akataja athari Ibn Abbas katika kuifasiri aya sema lamma taghashaha Adamu hamalat. Taghashaha, at-taghashi kinayatun 'anil jima', bimaana alipomuingilia Adam Hawa akabeba ujauzito. Faatahuma Iblisu faqal, Iblis akawajia akawaambia. Mwanzo nitakieleza kisa mwanzo mpaka mwisho, kisha nitawaeleza namna gani hakikuthubutu hiki kisa. Faatahuma Iblisu faqal, Iblis akawajilia kuwaghuri akawaambia, inni sahibukum alladhi akhrajtukuma min aljanna, mimi ni yule mwenzenu ndiye watoa kule peponi. La tuti'unnani au la aj'alanna lahu qarnay aylin, mutanitii katika hili au nitamfanya huyo mtoto wenu awe na pembe mbili za mbuzi, kama pembe za mbuzi wale. Fayakhruju min batniki fayashuquhu, zile pembe zitatoka katika tumbo lako zipasue. Aylin bifathi alhamza wa kasri ya mushaddada, dhakaru alawal, yani ni dume katika aina fulani ya mbuzi kuwa wako mwituni. Wakaambia usipomwita kwa lile jina ambalo mimi nataka, basi nitamfanya awe na pembe huyo mtoto. Aha. Wala af'alanna wala af'alanna yukhawifuhuma, na nitafanya na nitafanya, yuwatia hofu. Sammiyahu Abd al-Harith, وكان الحارث اسم إبليس، فأراد أن يسمياه بذلك لتحصل صورة الإشراك به. Na Al-Harith ilikuwa ni jina la Iblis, kwa hivyo akataka wamwite yule mtoto Abd al-Harith ili kutokee sura ya shirki fulani pale. Faabaya an yuti'ahu, wakakataa kumtii. Fakharaja mayitan, yule mtoto alipozaliwa amepita akafa. Thumma hamalat, akabeba ujauzito tena. Faatahuma aidan faqala mithla qawlihi, akaja mara ya pili akawaambia hivyo hivyo. Faabaya an yuti'ahu fakharaja mayitan, mara ya pili wakakataa kumtii akatoka akiwa maiti. Thumma hamalat, kisha akabeba ujauzito tena. Faatahuma fadhakara lahuma faadrakahuma hubbu alwaladi, ay hubbu salamati alwaladi, وهذا من الامتحان. Alipokuja mara ya tatu ikaingia katika nyoyo zao kupenda usalama wa yule mtoto, na huu ni mtihani. Fasammayahu Abd al-Harith, wakamuita Abd al-Harith. Kwa hivyo wakaingiwa na kule kumuonea huruma ashfaqa, na kuingiwa na hofu, alla yakuna insanan, ay bi an yakuna bahimatan, isije akazaliwa akiwa si mwanadamu. Wakamuita Abd al-Harith. Fadhalika qawluhu ja'ala lahu shuraka fima atahuma, rawa Ibn Abi Hatim. وله بسند صحيح عن قتادة قال شركاء في طاعته، يعني wamemwekea washirika katika kumtii, ولم يكن في عبادتي, ولا haikuwa katika ibada, na hii ni katika kusafisha kuwa hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. وله بسند صحيح عن مجاهد في قوله لئن آتيتنا صالحا قال أشفق ألا يكون إنسانا، ولينجي ونخوف وسيا كتوك يلمتوتو كيوسي بنادام.
وذكر معناه عن الحسن وسعيد وغيرهما. طيب، نtasoma maneno Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha kitabu Tauhid, sema rahmatullahi alayhi. قال العلامة العثيمين رحمه الله في كتاب شكل القول المفيد: هذه القصة باطلة من وجوه. Hiki kisa kuwa Adam na Hawa walijiwa na Ibilisi akawaambia kadha wa kadha ni kisa cha batila kwa wajhi mbalimbali, na hapa atataja wajhi saba kuonyesha kwa hiki kisa ni batila. Wajhi wa kwanza, annahu laysa fi dhalika khabarun sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم. Katika kisa hiki hakuna habari iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال ابن حزم إنها رواية خرافة مكذوبة موضوعة. Ibn Hazm asema haya ni mapokezi ya jambo ambalo ni khurafa. Khurafa ni kitu ambacho hakina msingi, hakina asli yoyote, na ndio maana hawa watu wa maulidi wakaitwa makhurafi, kwa sababu yale wanaokuja nayo ni mambo ya ajabu, hayana dalili la katika Quran wala katika Sunna. Ndio maana akaitwa makhurafi, al-khurafiyun. Naitwa hivyo kwa sababu yale mambo yao hayana hujja, hayana dalili la katika Quran wala katika Sunna. Na wao wajua kama waitwa makhurafi, wao wajua kama waitwa makhurafi. Ni kisa cha uongo tena cha kutunga. Ibn Hazm asema maneno haya. Athani, waji wa pili, yamtani'u ghayat al-imtina'i an yadhkura Allah ta'ala al-khati'ata min Adam wa Hawa wa lam yadhkur tawbatahuma. Ni jambo ambalo haliwezekani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataje dhambi ya Adam na Hawa, na Adam tunajua ni nabii, arhamkallah, Adam ni nabii, ataje kosa lao kisha asitaje kuwa wametubia. Wakati alipotaja kosa la kula mti alitaja kuwa Adam alifanya nini? Aliomba tauba. Vipi hapa hakutaja? Wallahu ta'ala idha dhakara khati'ata ba'dhi anbiya'ihi wa rusulihi dhakara taubatahum minha. Na Allah anapotaja kosa la yeyote katika mitume wake, hapo hapo utaja kuwa yule mtume alifanya nini? Aliomba tauba kwa lile kosa alilofanya. Na hili liko sana katika Quran. الثالث أن الأنبياء معصومون من الشرك باتفاق العلماء. Manabii wamehifadhiwa kutokamana na dhambi ya shirki kwa itifaqi ya wanaovyuoni, hawawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. الرابع أنه ثبت في حديث الشفاعة أن الناس يأتون آدم فيطلبون منه الشفاعة. Imethubutu katika hadithi ya shafa'a, الشفاعة العظمى, kuwa watu siku ya kiyama wote watakwenda kwa nani? Kwa Adam kumtaka awaombee shafaa. Fayatadhiru biaklihi min ash-shajara huwa ma'siya, atatoa udhuru kwa yeye alikula katika ule mti aliyokatazwa, na kula katika ule mti ni maasi, sio shirki. Walau waqa'a minhu ash-shirk lakana i'tidharuhu bihi a'zam wa aula wa ahra, na lau kama angelikuwa amefanya shirki ingelikuwa kutoa udhuru wa shirki ni bora zaidi kuliko maasi. Angesema mimi nimemshirikisha Allah, mtoto wangu nilimuita Abdul Harith, angesema. Al-khamis أن في هذه القصة أن الشيطان قال لهما أنا صاحبكما الذي أخرجتكما من الجنة. Katika hii kisa hapa kuna kuwa shetani aliwaambia mimi ndiye niliyewatoa wapi? Kule peponi kule. Wa hadha la yaquluhu man yuridu al-ighwa, na haiwezekani anayetaka kumdanganya mwenzake amwambie maneno kama haya. Yani wapumbavu kiasi gani mpaka iwaje iwaambia mimi ndio niliyewatoa peponi, kwa hivyo na hapa pia nitawapoteza, kisha wao wamsikilize, jambo ambalo haliwezekani. As-sadis anna qawluhu fi hadhihi al-qissa la aj'alanna lahu qarnay aylin, Imma an yusaddiqa dhalika wa hadha shirkun fi rububiyya. Imma Adam na Hawa walimsadiki kuwa aweza kumfanya yule mtoto akawa na pembe, na hii ni shirki katika nini? Ar-rububiyya. Kwa sababu hakuna anayeweza kufanya hivyo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji. Li'annahu la khaliqa illa Allah, sababu hakuna anayeumba isipokuwa Allah. Wa imma an la yusaddiqa fala yumkinu an yaqbala qawlahu, na imma wawe hawakumsadikisha, kwa hivyo hawawezi kukubali kauli yake. Wa huma ya'lamani anna dhalika ghayru mumkin fi haqqihi, wakiwa wajua kuwa Iblis hawezi kufanya kitu kama hicho, hana uwezo huo, hana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Ni kama leo mtu aje kuona umeshika mbuzi wako ama kondoo wako, kisha akwambie nipe ama nitamgeuza mbwa, nipe au nitamgeuza mbwa. Hawezi kufanya hivyo, hawezi, kwa sababu anayeumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio kueleza hapa kisa kama hiki kule Hadramaut, wakitaja kwa bwana mmoja ambaye anasibishwa kuwa ni walii, alikuwa akiwadhulumu watu kwa namna hiyo. Akimwona mtu ampita na kondoo wake enda kuchinja ale nyama, amwambia utanipa huyo kondoo au nitamgeuza mbwa, au nitamgeuza mbwa. Akapata bwana mmoja wa Kihadhrami akamwambia nitaka huyo kondoo unipe au nitamgeuza mbwa. Akamwambia walii, wewe hasidi sana, kama wewe walii basi wewe hasidi sana wewe. Kwa nini kondoo wangu nigeuzie mbwa? Wafanye wewe wawili, mmoja tukua wewe, mmoja ndiye naye mimi. Muongo mkubwa wewe. Huyo akapita naye akaenda, uongo tu, hawezi kufanya hivyo. Kama ni mkweli angewafanyia 10 akachukua 9 akamwatia mwenyewe ile mmoja. Angelikuwa yuwatapeli watu namna hiyo. Na wako watu namna hiyo, wako hata huku kwetu pia wako waongo waongo. Wakawa watu waogopa. Wewe kuna mganga mmoja hapa mjini hapa, mzee mmoja amekaa kwa kinyozi pale Masjid Nur pale mbele kuna kinyozi pale pale mtaani kuna waganga pale. Akawa yule mzee amzungumza yule amwambia kijana, babako mganga wewe, mrongo yule babako ajifanya mganga. Na ni kweli babake mganga. Ambia ngoja akija hapa nitamwambia. Kweli akatokea yule mzee. Alipotokea akamwambia huyu bwana asema hivi na hivi kuhusu wewe. Asema wallahi sijasema. Yani paka hapa vile anavyomuogopa, wallahi sijasema. Sema ukweli umesema, wataka nikugeuze sungura? Tena mwambie hivi mbele za watu, wataka nikugeuza sungura? Ah, haina haja, wallahi sijasema. Angalia, yani hivi watu waamini kuwa jitu pumbavu limekaa pale lajifanya mganga aweza kumgeuza mtu sungura. Basi huyo angelikuwa tajiri mno. Wacha sungura, geuza mawe dhahabu, utoke uende nao kauze. Yani hawawezi kugeuza kitu. Lau kama wangelikuwa waweza, wana uwezo huo, basi wangelikuwa mbali sana, tena wangelikuwa mbali mno. Waweza kumwona mganga azungumza matatizo yake makubwa kuliko hayo yako unaompelekea, lakini watu waamini waenda wafuata. Almuhim, hana uwezo huo shetani. Na lau kama wangelimwamini wangekuwa wamefanya shirki katika nini? Ar-rububiyya, na hilo haliwezekani. طيب، السابع قوله تعالى فتعالى الله عما يشركون بضمير الجمع، ولو كان آدم وحواء لقال عما يشركان. فتعالى الله عما يشركان ingelikuwa hivyo, lakini aliposema fata'ala Allahu amma yushrikun yaonyesha wazi kuwa anayekusudiwa hapa si Adam wala si Hawa. Kiufupi hadithi ni batila, pamoja na kuwa mimi nitasoma al-maana al-ijmali, lakini mujue tu hii hadithi haikuthubutu, sababu hii hadithi yenyewe yatia matatizo mengi sana hapa ndani. Ikiwa mtu wa kawaida tu anayefahamu tauhid hawezi kufuata mambo kama haya hata siku moja, inshallah watoto wake wote wafe, lakini hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja Adam alayhi salam ambaye ni nabii wa Allah. Adam aweza kukaribia jambo kama hili? Haiwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani. Al-ma'na al-ijmali lil-aya قال يخبر تعالى عن آدم وحواء أنه لما أجاب دعاءهما ورزقهما ولدا سويا على الصفة التي طلب لم يقوما بشكر تلك النعمة على الوجه المرضي كما وعد بذلك، بل سمياه عبد الحارث فعبداه لغير الله. Hatuhitaji hadithi katika kuharamisha hili jambo, yatosheleza Ibn Hazm amenukuu itifaqi ya maulama katika jambo kama hili. ومن تمام الشكر أن لا يعبد الاسم إلا لله. Katika kumshukuru kikamilifu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mtoto anapozaliwa usimwite ni abdu wa mtu yoyote mwingine isipokuwa wamnasibisha kwa Allah. قال فحصل منهما بذلك شرك في التسمية لا في العبادة، ثم نزه نفسه عن الشرك عموما في التسمية وفي العبادة. أتسيeleza ما يستفاد من الآية. Faida zinazopatikana katika hii aya: tahrimu tasmiyati bikulli ismin mu'abbadin lighairi Allah, uharamu wa kujiita kwa jina lolote ambalo ile abdi imenasibishwa kwa asiyekuwa Allah, ka Abdul Hussein, mashia waitana Abdul Hussein wa Abdul Rasul wa Abdul Kaaba. Haya majina yako kwa mashia sana. Mashia utaona waitana majina kama Abdul Rasul, utaona waitana Abdul Hussein, ni majina ambayo hayafai, lakini kwao shirki ni kitu kidogo. Mashia washirikina sana, ndio maana hata haya majina wao hawajali kuitana namna hiyo, lakini haramu, haijuzu. Abdi Wud, wengine wajiitana Abdi Wud. Abdi Wud ili jina lilikuwepo wakati wa jahiliya, Amr ibn Abdi Wud, lakini mtaliona limeenea pia kwa baadhi ya watu, si mashia waitwa Abdi Wud, na wao wenyewe hata hawajui kama waitwa Abdi Wud. Ni Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Abdi Wud yani anasibishwa kwa sanamu lililoabudiwa wakati wa nani? Wa Nuh alayhi salatu wassalam. Yani hii ni shirki ya wazi wazi, na mtu waitwa Abdi Wud, ingawa ukiwauliza wao wenyewe hata hawajui kaitwa Abdi Wud. Kuna mmoja ukimuuliza mimi naitwa Abdi Hud, ni Wud, lakini yeye mwenyewe hajui atakulitamka, yuona ni Abdi Hud, yani Hud mtume wa Allah, lakini huwa waitana Abd Wud. Na Wud anayekusudiwa hapa ni wale waliotajwa katika sura Nuh, Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Utaona waitwa wakanasibishwa kwa haya masanamu, nani majina yalikuwepo wakati wa jahiliya, lakini wako watu mpaka leo waita watoto wao majina ya kijahilia kama haya, ambao ndani yake kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. أن الشرك يقع في مجرد التسمية ولو لم تقصد حقيقتها. Kule mujarrad kumuita mtu jina kama ili yatokea ni shirk, hata kama mtu hakukusudia uhakika wake. Kwa hivyo ikiwa mtu aitwa majina kama haya, atakana abadilishe jina lake. أن هبة الله للرجل الولد السوية من النعم التي تستحق الشكر. الله akikupa zawadi ya mtoto aliyetimia ni katika neema Allah alizokupa ambazo zastahiki wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wako watu ambao wapata watoto ambao wana upungufu fulani wakapata tabu katika maisha yao kuwalea wale watoto. Kwa hiyo Allah ikiwa amekupa mtoto ambaye yuko sawa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo. Na katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala usimwite Abdul Rasul, usimwite Abdul Kaaba, bali ukimnasibisha ikiwa unataka kumuita abd fulan, basi muite Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Jabbar na mengineo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna min shukri in'ami Allah bilwaladi ta'bidahu lillah. Na hii ni kama nilivyoeleza katika kumshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtoto, ikiwa utamnasibisha kuwa ni mtumwa au ni mja, basi anasibishwe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.